Itakuwa hapa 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 hapa. No yo mbia ciake no cithũrũkie ikwa. Na sio karibu ndugu yangu.
Period has its warriors and its heroes. Independence and its warriors and its heroes, and they are well documented in history. The second liberation
Wa kisasa anajua kwamba turudi nyuma, twaenda mbele. Shujaa wa kujituma akaelewa nyakati zabadilika, viongozi wabadilishwe, usiketi kwa chama zaidi ya miaka.
Haya, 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 haya. Andũ aitũ mũrĩega? Andũ a Kiambu mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie sasa, niangalie nione sasa. Hey, Kiambu imekuja kabisa leo. Vile party leader ameeleza nyinyi, mimi ndio yule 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 na si mwingine, yule yule yule. Na leo nina furaha sana kufika Kiambu. Moses Kuria ni rafiki yangu ya zamani sana, lakini kikazi tulishikana vizuri 2012 tukipigania uongozi wa Uhuruto na mtoto wenu hapa Uhuru Kenyatta. Si tulifanya kazi? Hey, na mutire na ngeithi inyuĩ. Si munipigie makofi. Ala. Kaĩ mwahanire atĩa? Kaĩ mwahanire atĩa? Mũtikamake twĩ gũkũ rĩu. Moses ni mtu ukielekea na njia moja haendi hivi hivi. Wacha hii propaganda ya watu wengine. Mkikubaliana na kitu anaenda mpaka tunatoboa. Mpigie makofi gavana wenu. So Moses, hii mwaliko ya kuja hapa leo, asante sana, asante sana. Tumekuja kusindikisha Moses. Hiyo ni la kwanza. MK Musa wa Kiambu. Na nikisimama hapa, unajua nimeokolewa na chama ambayo inaitwa Safina. Wajua nilikuwa na baba from 2017 na mulituona karibu tuuawe, lakini niliambia yeye amezeeka, apumzike kidogo. Hii ni wakati wa kufagia. Hii ni wakati wa kufagia. Apumzike. Yeye ni shujaa ya Second Liberation. Hii ni mwongozo mwingine, apumzike. Mara ya kwanza alinisikia. Mara ya pili alinisikia. Mara ya tatu sijui ni dudu gani ilimuingia. Akasema huyu rafiki yangu ambao kwa hela, kwa mali, kwa kichwa amenisaidia, nitamfukuza, nitamfukuza. Ndio mliona nikifukuza huku Kasarani. Hiyo ndio asante ya punda. Na munyite wega. Musijidanganye ati munapendwa na mtu. Musijidanganye. Sasa nimeokolewa na nini? Na safina. Na hiyo safina, naona hata party leader wenu hajui msemo ya safina. Lete nimwambie nini nini. Slogan yetu inaenda hivi. Nikisema fagia wote, munasema tunaomoka, tuomoke pamoja na njia safi. Sasa fagia wote. Fagia wote. Aya, nyumaita hau wega. Thank you. Thank you. Sasa tumekuja kisiasa. Na siasa yetu kuanzia leo, musifikiri mnatuona hapa Iron Lady wa nchi hii Martha Karua, ambao yeye mshujaa wa Second Liberation yuko hapa. Munaona Moses Kuria Musa wenu hapa, alafu mimi, na mufikiri ni kitu kidogo. Hii ni mwelekeo sasa ya nchi. Na gwene munyite wega. Na mimi nataka watu wasikie, ndio nazungumza Swahili. Nigetha matikaugete there's anything we are hiding. Hakuna kitu tunaficha. Tutaanza mazungumzo wa Kikuyu kutoka leo. Wakikuyu, wa Meru na Waembu Gema kutoka leo. Na nimesema hapo, hata ukisaidia mtu namna gani, unaona vile walinifanya. So msijidai ati mnapendwa. Sisi na munyite wega. Sisi ndio watu ambao tumelinda hii nchi. Mau Mau ilianza wapi? Si ni sisi? Tulifukuza mubeberu. Matiba Rubia na Martha Karua hapa na Paul Muite wa chama ile yangu, hii yangu ya Safina. Si wao ni washujaa wa Second Liberation? Si tulete multipartyism tukafukuza Moi. Sasa hata hii new constitution nani alitengeneza? Si ni Kibaki? Kila wakati kukiwa na kitu kwa nchi, sisi ndio tunaongoza. Sisi ndio taa ambao watu wote wa Kenya wanaangalia, kwa sababu ile ambayo tunafanya inasaidia nchi yote. Sasa sijui mmekuwa namna gani, ni kama mnapangwa na wengine. No, ni kama mnapangwa. Nimesema na nitasema hapa, kuna family mbili ambao wamekuwa kwa hii siasa ya uongozi wa urais na kupigania kiti ya urais kutoka mwanzo wa hii nchi. 1963 Jomo Kenyatta wa gũkũ, ithe tiguo? Na alifanya kazi nzuri, si ndio? Haya, 1992 ndio the second election ya urais hapa. Mliona Jaramogi Oginga Odinga alikuwa hapo. 1997 Raila Amolo Odinga, mtoto wa Jaramogi, alikuwa kwa debe. Haya, 2002 mwana wa Anyu Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa kwa debe. Haya, tuendelee. 2007 mwanawe Jaramogi tena Raila Amolo Odinga alikuwa kwa debe. Hiyo ndio ilikuwa 41 against 1.
Najua watu wengine wanataka tusahau hiyo, hatujasahau. Haya, 2013 family mbili tena, Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa debe. Ai. Haya, tuthie na mbere. Haya, 2017 Uhuru Muigai Kenyatta huyo huyo, na upande huu mwingine Raila Amolo Odinga. Ai, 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 ai. Haya, tuthie na mbere. 2022 Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Amolo Odinga wako kwa debe moja. Hapo ni kweli ama si kweli? Tena tunapangwa tena. Na unajua ni vizuri mjue hii historia kwa sababu sisi, unajua sisi tumekuwa nyuma ya hao watu. Na tumejua siasa from 1992 wakati wa multipartyism. Nilikuwa mtoto mdogo sana, nilikuwa naona Martha Karua hapo, namuona kama yeye ni Mungu ambao wanatusaidia. Tumepangwa namna hii. Moja ya hiyo familia inashika wale ambao ni wadosi, wale ambao wako na hii. Ati we, sisi tunachunga mali yenu. Nitiguo? Hiyo ni Kenyatta. Alafu Raila anaenda anasema, mimi ni mtu ya wanyonge. Mimi ni watu wanyonge. Unajua nchi iko na watu ambao wako nayo na wale ambao hawana. Anasema yeye anasimamia watu ya wanyonge ambao hawana kitu. Tunapangwa namna hiyo. Baada ya uchaguzi ati iko vita kidogo, watu wanashauriana. Si ni kupangwa? Si ni kupangwa? Ndio tuwasema fagia.